Uko na liuaji, alafu mimi nikusifia eti tunapandisha juu kwenye live wauaji, alafu eti mtu anajisifia chini, waacheni hii kampeni nimeianzisha mimi. Sasa saizi mnataka kuharibu harakati tu, nikuzitia najisi tu live, nikuzitia najisi tu. Ni sawa kutoka kusali alafu unatoka kusali huku umebuku chumba cha guest. Umesha
Wanatuondolea udhu bwana.
unatoka kusali huku umeweka unawaza chumba changu ni namba 7 huku unasali. Ndio upumbavu. Hatutaki ujinga huo saizi kwenye hizi live. Mimi nilikuwa napeleka ujumbe kwa sababu nimeona live kama mbili zimeanzisha mtindo wa kupandisha wana CCM. Nyie kwao mnaweza kupanda? Hamwezi kupanda kwa sababu wewe ukiingia ukiongea yako atajua atakushusha. Tuwapigeni nyundo hivi hivi, yani system tulionayo itawanyoosha wenyewe. Kwa mfano kama saizi haya masanii haya yanajifanya hayatujui. Tunakumbuka kuna kipindi yalinyooka yakaanza kutaka kurudi rudi. Saizi tuyasagieni kunguni kweli kweli. Mimi naona kama kuna kaneema kanakuja vile. Nye wenzangu si mnaonaje? Mimi naona kama kuna kaneema kanakuja. Yaani tunakwenda kumuondoa mtu. Kuna kaupepo fulani, maana kila sehemu tumekamata. Nimemwona mpaka ndugu yetu Abiri leo kapiga nondo, nimefurahi sana. Abiri and Kabiri leo nimemsikia kupitia kwa Nuruvazi. Nimeenjoy sana. Na nilikuwa naye hapa
Alipita hapa, alikuwepo hapa, nafikiri atakuwa ameondoka.
kwa Tito hapa amekaa, sio amepita, amekaa. Mimi si moderator na naangalia. Amekaa tena kakaa muda mwingi sana, nikamfuata na kumfuata. Muona? Kwa hiyo sasa hivi pameanza kuchangamka. Wataanza kuja hivi hivi, mtawaona wanaanza kuja tena wale waliokuwa wamekimbia kimbia. Sikufichi Marcus. Wale watu tulikuwa tunawaona ni wanaharakati, tulikuwa tumewapa mpaka nafasi za kuozi live, tuwakataeni. Siku wakija tunamwambia wewe ni lijizi, toka. Kama anaposemaga Nyerere, kapige viboko 12 likiingia, pige vingine 12 likitoka. Haya sasa hizi tuyaambie hivyo hivyo. Mliokuwa mnaona anashikilia live sasa hizi ameondoka ondoka. Kuna kaupepo fulani kanakuja. Nimeona leo. Kwa nini nimefurahi kaupepo hako? Ngoja niwadokeze. Nimeona leo Mheshimiwa Heche alivyosimamishwa njiani. Nikasema tuko vizuri. Tuko vizuri. Amesimamishwa njiani, nani yeye kama ndio rais. Nikamuona na Mheshimiwa Kinani kule Sumbawanga si wapi. Mwanangu, yani ilibidi nianze kurukaruka kama vile Barcelona amepigwa na Madrid. Nimeruka nikasema kumbe tuko vizuri. Tuko vizuri mno. Sasa kitu kimoja ambacho kinatakiwa tufanye, tuwaungeni mkono tunaoongea nao lugha moja. Tunaoongea nao lugha moja sisi wanaharakati, tuwaungeni mkono. Kuna kaupumbavu kalianza, oh, sisi ni wanaharakati, sisi ndio tutakuja kuikomboa nchi. Tuwaunge mkono wote tunaoongea lugha moja ili grupu liwe kubwa. Ili grupu liwe kubwa. Lakini tukisema eti yule ni mwanaharakati, yule ni mwanasiasa, tutaferi. Wameshatepeta. Wameshatepeta. Kama miezi 7 tu wamekula trilioni 3. Miezi 7 wamekula trilioni 3. Nikiwa na maana gani? Kipindi tunapiga nondo za kampeni tulikuwa tuna deni la trilioni 107. Nadhani mnaweza mkakumbuka tulikuwa tukipiga nondo tunaongea sana hivyo. Trilioni 107, 107. Juzi Guterres anadai trilioni 110. Kwa hiyo ndani ya miezi 8 washenzi wametufyekea trilioni 3. Alafu yetu mtu anakuja na kuambia anaipenda CCM. Na yanayoipenda CCM ukienda kwenye profile zao twa utalia. Yaani katika watu 10, yani ukimkuta mwenye maisha mazuri ni mmoja. Wengi tu nyanya chungu anauza vifungu vyake vitatu. Mtu kuna mmoja nilishamchunguza anauza asali zile za kusubiri basi lipite. Unazijua zile? Sasa mtu kama huyo ana maisha gani? Daraja likibomoka huko, eh? Au gari likipata ajali, si unazijua zile asali za kuuza kwamba litapita saa 8, basi litapita saa 8. Sasa hebu fikiria Mtanzania anaishi hii kweli hii inafurahisha. Mtanzania anaishi maisha ya kusubiri basi, yaani na njia zilizo mbovu, miundombinu ilivyo mibovu, bado tunaishi maisha ya kusubiri basi, uuze asali na nyanya, alafu bado baadaye tupambane hapa ili kule mabarabara yafike, umeme ufike, internet zifike, kila kitu, ili tuishi vizuri. Trilioni 3 ni nyingi mno.
Kwa miezi 7, yani Dar es Salaam kusingekuwa na habari tena ya usafiri, matram manini. Trilioni 3 ni pesa nyingi, lakini wamekula watu wachache tu. Namaliza na hii labda ndio itakuwa kuwatieni hasira. Mwana FA, Msigwa, Ndumbaro, Makonda wamekula, kwa taarifa yenu, wamekula bilioni 151, mtu 4 tu kwenye uwanja kule. Alafu nyewe mmekaa hapa, baba yako anauza kahawa na kashata za pinki za machicha ya nazi, alafu mmekaa tu mnafurahi tu. Maisha gani haya? Eti ngoja nikamtembelee baba, nikamtembelee baba kwenye biashara yake. Mfate kwa nyuma nyuma uone kashata za machicha ya nazi za rangi ya pinki. Utatoboa lini? Utatoboa lini? Anyway, mimi inatosha hiyo. Baadaye nipo.
Sama hujatoa daftari lako leo bwana. Hujatoa daftari lako la billions kaka.
Ninalo. Niliorozesha nini au muda
Hebu piga dakika moja hiyo kaka. Hiyo huwezi kuiacha kaka.
Ngoja niwashe taa, nilikuwa nimezima, nilikuwa najiachia. Ngoja niwashe taa.
Usiweke tu video sasa, usiweke tu video.
Niliandika. Kuna mmoja juzi kanipigia simu, mdada mmoja alikuwa anaenda huko kwenye ubalozi wa nchi gani sijui, akanambia hebu nitumie ile hesabu. Nimefurahi sana. Kuna mtu, kumbe watu wanasikilizaga hizi nondo. Kuna mtu kapeleka hii hesabu mtoni huko. Alafu nyewe mmekaa kaa hapa. Akanambia zina uhakika, anambia zina uhakika. Umeona? Sijabahatisha, zina uhakika. Maana mimi sina data sana. Wewe mpaka nasema na mapoint kweli nitabahatisha. Wewe ulishaona wapi mpiga nondo anatia mpaka point 48 trillion. Ukishaona na point ujue uhakika. Anyway, hii lazima muijue hii. Bwana Toa, nadhani wewe unasoma soma, mtakuwa mnaipitia. Wengine si wavivu tu, labda tukisema hapa wanakuwa wanakumbuka. Yaani hapa kwanza ngoja ni balance. Wale vijana kwa tume ya Chande imesema kwamba wameharibu mali ya bilioni 100. Nadhani mlisikia Chande amesema wameharibu mali ya bilioni 100. Sekta binafsi bilioni 80. Alafu wakaanza kutajataja na vijengo jengo vyao vya serikali eti vimeharibiwa bilioni 20, wanadai wameiba na hela benki, sijui yani mambo mengine, jumla bilioni 100. Hatukatai, lakini adhabu mmeiona waliopewa, wamesagwa mpaka kwenye simenti na tumeona mpaka maiti inapigwa mtama. Tumeona inakanyagwa maiti, tumeona, nadhani mmeona nani picha za satellite. Lakini yenyewe sasa yaliyopewa adhabu ya kuzomewa, yani mtu hawa wamepewa adhabu ya kuzomewa. Mnajua adhabu ya kuzomewa, mnaijua wananchi? Tulivyokuwa wadogo zamani, unakuja kaka yako anaanza hilo basi, unakaa unaona aibu au unalia. Serikali ina hukumu hivyo. Hebu jiulizeni, huyu mama anafaa unawapa watu hukumu ya namna hiyo, eti yazomeeni yaone aibu. Ile tulikuwa tunapewa darasa la kwanza, nani ambaye tulikuwa tukisoma ukikosa unaambia lizomeeni? Serikali yetu ndio inatoa adhabu hizo. Hebu fikiria. Sikilizeni sasa. Shirika la ndege wametia tumboni bilioni 748. Bwawa la Nyerere wameweka tumboni trilioni 1.48. Uwanja wa Arusha unaojengwa kwa AFCON, tena nimeshukuru sana mmepiga pini mpaka unataka kupelekwa Afrika Kusini. Safi vijana, endeleeni hivyo hivyo na nondo. Makadirio yalikuwa bilioni 187. Wakina Makonda, Msigwa na wenzake wakafanya wakaongeza ikawa bilioni 338.54. Mkiona nasema na mapointi 54 mjue ni ukweli. Hakuna kupindisha hapo. Ganji. Sijui aka kamsemo kama mlikuwaga bado wadogo, ganji. Ganji sijui mnaijua maana yake ganji. Nadhani Marcus utaweza kuelewa ganji, wengine hawawezi kujua.
Najua waloishi Mwanza wanajua ganji.
Lugha yetu ya mtaani ya zamani. Hiyo ilikuwa yote Tanzania nzima ganji. Tukisema ganji ni cha juu, nyie siku hizi mnaita winga. Sijui winga. Wakina Makonda wameweka winga cha juu, wameweka bilioni 151. Mlimuona Msigwa anahojiwa anatetemeka.
TRC nadhani ndio ile treni yetu inayogonga tumbili alafu haitembei. Sijui mnaijua ile treni. Sifanyi comedy. Iligonga tumbili ikasimama siku tatu. Jamani, hamkusoma hiyo habari kwenye gazeti? Sio comedy. Sio hii ndio Tanzania mnayoitaka. Ndio Tanzania mnayoitaka nyie. Tangu mwaka 61 treni inagonga tumbili haifanyi kazi siku 4. Sio mimi, magazeti yaliripoti. Wametupiga bilioni 3.06 pamoja na ugongaji wa tumbili, lakini bado wanakula tu washenzi hao. Umeona? Bilioni 3. Halmashauri wale wa mama ntilie, yale mama ntilie nao kusanywa kusanywa kwenda kumshtaki Kitima. Nyie mnaopelekwa kwa Kitima, yalikusanywa kusanywa kwa Kitima na nyie mmepigwa. Mnaouza tembele, wanoa visu wote, na nyie mnao wachoteaga watu maji kwa madumu ya njano. Hii hapa hela yenu ipo. Ushuru wa ule wa 200 200 wa mgambo. Halmashauri zote pesa haijafika benki. Bilioni 12. Pesa za halmashauri bilioni 12. Halmashauri haijapeleka makusanyo bilioni 12, haijaonekana benki. Sio mimi, ni Guchere. Mjaribu labda wewe tu unaweza ukaelewa. Halmashauri si ndio vile vihela hela vya mara choo cha kulipia, mara mgambo toa we nyanya, si ndio hizo? Hazijafika bilioni 12. Kwa hiyo hao mama nyewe mnaokusanywa, si twende kwa mshtaki Kitima, na yenyewe ni mabumunda tu. Labda hii clip ikiwafikia mtakuwa mnakataa. Haya, hili hapa ndo lilitufa, hili kila siku nalisisitiza. Hili lingekuwa ni Kenya au nchi iliyoendelea, hakuna waziri hapa, hii sekta yote umefungwa jela. Hii hapa MSD, hili ni shirika la madawa. MC, nadhani mnalielewa. MSD ilipokea dawa na vifaa vya tiba vya bilioni 20 vilivyokaribia kuharibika. Drip imebakiza siku 3, chloroquine zimebakiza wiki. Maana yake si ndio hiyo? Tafsiri maana yake ikoje?
Sama unajua.
Au nirudie sentensi muelewe. Sikilizeni Kiswahili, msimnajua Kiswahili cha Unguja kile kimetafsiriwa kwenye Biblia, wanaandikaga Kiswahili cha Unguja. Sikiliza. MSD ilipokea dawa na vifaa tiba vya bilioni 20 vilivyokaribia kuharibika. Unawekewa drip limebakiza wiki baba, ni sumu, unakufa. Ndio maana yake. Unapewa Panadol imebakiza siku 3, mara unaanza kuvimba shavu. Mbona siku hizi Marcus pua inakuwa hivyo baba? Hapa hapa, umeona? Sasa angalia, angalia, wakataka kumkamata Dudubaya. Dudubaya isingekuwa hii ripoti, alikuwa amekwenda na maji. Kwa taarifa yenu. Maana yule sijui nani yule mkwe wa rais alikuwa amempania kweli Dudubaya, akaja akapigwa yeye. Akaja akapigwa yeye na mkaguzi, akaishiwa nguvu. Dudubaya alisema kuna mamashine pale Muhimbili yanalia kama mashine za kukoboa, anashindwa hata operation yake bidi aipeleke India. Hii hapa. Oh, tutamkamata Dudubaya. Dudubaya anaichafua serikali. Haya, aliyechafua nani? Si huyu hapa. Hebu angalia hizi alivyomfanyia. Kwa hiyo hapa tumepigwa napo. Hapa palikuwa tena, hapa ni pabaya kabisa, hapa panahatarisha na maisha ya watu. Bado naendelea. Naona Makonda ana fly fly, anadhani labda limeisha deni. Bado nakwenda. Makonda na Mwana FM mpo hapo na Msigwa. Bado naendelea, mnamnye majizi tu. Majizi. Bado ipo. Kuna Tamesa, inaitwa Tamesa, si Tamesa. Hiyo inanitoka toka, si ndio ni kampuni gani? Tamesa bilioni 5. Tamesa. Wamekula bilioni 5.
Tamesa nini ile nani Kakatwa si ile nani ya
Tamesa. Tamesa, kuna mtu aliandika siku moja hapa, sijui ni shirika la nini?
Inaitwa Temesa.
Tamesa.
Ya tutalipata hapo chini, watu comment tu hapa.
Temesa, Temesa.
Ah, endelea.
Watu wata comment. Bilioni 5. Yaani hela iliyoenda ndogo ni zimamoto milioni 948, na penye zilibakia kama Kama 52 hivi na penye tuanze maneno ya BB. Umeona hapa sasa, hebu angalia mpaka zimamoto wanaiba wakati magari yenyewe ishagaisha. Sasa hilo shirika litabakiwa na nini eh? Shirika lina gari bado na lenyewe linapiga. Hebu jamani, hivi kwa nini tusiitoe hii serikali? Zimamoto imebakiza gari mbili kule kwetu Mwanza, sijui waga yapo mawili tu, bado na yenyewe ni majizi. Hebu jiulize kuna nini? Lakini siku ya uchaguzi wameenda kununua magari Columbia kwa ajili ya kuwatandika watu wafe ya kijeshi. Wameshindwa kuendea hata faya maji kuzima mamoto yao ya masheri. Asante sana uliowasha jana kwa mtoto wa rais. Nasikia jana wamewasha yadi. Hii na yenyewe inaleta neema kwetu. Sasa ndio uone. Yaani umeona ile yadi iliyowaka. Yaani kuna watu wamesali, wameomba. Imewaka yadi kwa sababu watu wana furaha. Ukiona wananchi wanafikia kuweka furaha kwenye mahatari kama yale, nchi haiko salama, lakini wenyewe wanatuaminisha tu, kutulazimisha tu.
Kabisa. Yeah.
Sasa hizo wataanza kutafuta chanzo, kesho wanasikia limewaka la Mwigulu Nchemba. Kuna hii hapa, hii nayo ni vichekesho.
Kabisa.
TTCL ni vichekesho kweli.
Hilo lishajifia, hilo shirika lishajifia hilo.
Nyie wote mliopo hapa mpo karibia watu mpo karibu watu 400, wote mmenua bando nyie wote hapa. Wote mmenua mabando hapo. Wengine mna vingamuzi si vinini. Wote hapa. Sasa hebu jiulizeni, nani amekopa hapa? Nyie mliopo hapa mnaoangalia ma TikTok, ma Facebook, nani kakopa? Nani kakopa hapa? Hakuna aliyekopa hapa. Na hata ukiwakopesha huko kwenye masimsim, ukipata kahela tu wanafyeka faster. Lakini hebu sikilizeni sasa tulivyopigwa hapa hapa kwenye mambo haya ya mitandao nini, tumepigwa bilioni 700. Hebu angalieni hii hela hayo. Na hapo sijaja kwenye kuna karuga kao ka hati chafu. Hati chafu wewe jue ndio inaanzia mabilioni kale kaneno kao hati chafu. Ukimsikiliza mkaguzi, kuna halmashauri nyingi, sijui wapi Dodoma hati chafu, sijui na hati chafu, wakaingia mpaka kwenye vyama cha kwao hawajakisema, wakampiga kafu naye ana hati chafu, wakampiga sina nani ka chama chama kakijinga kakapigwa hati chafu, wenyewe hawajagusa. Wakati tumeona kabisa malori yakasomba watu, tumeona mabaskeli yameandikwa Samia, tumeona mapikipiki. Hiyo ni hati safi. Hebu angalieni nchi kama hiyo, hizo ni hati safi. Wewe na kuona Makonda, andika hapo hati safi hiyo. Wewe Msigwa unahojiwa hojiwa kule, hebu kajibu hati safi hiyo, kununua mapikipiki. Mmeenda na kumuumiza mama wa watu akasahau cha kukojolea, washenzi nyie. Kuna mama mmoja alianguka kwenye malori yao akasahau cha kukojolea. Amjui, mnaijua hiyo, msijikaushe nyie wakina Makonda. Kuna mama mlimpiga kiuno mpaka akasahau pa kukojolea. Ninyakueni nikakojoe, ninyakueni. Tafuteni hiyo clip, iko YouTube, mtafurahi sana, mtamwangalia huyo mama. Tunasema hivyo ili kuwatieni hasira wananchi. Mwananchi unapewa tikiti maji uende kwenye mkutano hapo unavunjika kiuno, unasahau cha kukojolea. Walipewa matikiti maji na wengine wakapewa soda na wali, wanamwagia juu kama tunavyomwagia mabiriani, soda kabisa. Zimo YouTube, nendeni mkaangalie, hazifutiki, rekodi tunayo. Soda na wali Watanzania wanali, alafu baadaye mnakuja kusema kwamba eti Samia mitano tena. Hatuitaki hii CCM. Nakwambieni hivi, siku kikitawala chama chochote kile mbali na CCM ndani ya miaka 5, baba yako hatouza tena kashata za pinki. Hutokuja kumsikia baba yako anauza kashata za pinki. Atajitahidi hata kutengeneza zile za karanga ili mtaji upande. Kwa sababu ukimuona babako anauza kashata za machicha ya nazi, ujue hali ya uchumi ni mbaya. Amekosa mpaka zile za karanga. Haya maisha ya bongo haya. Mimi namaliza hapo. Vijana nyewe wa Dar es Salaam mmekalia wasanii vyumbani kwenu wote mnaishi na madumu ya njano. Hiyo ni no comment. Mnaishi na madumu ya njano, sitting room zote mmeua, mmeweka madumu 12 la kuogea mchana, ya jioni, sijui ya watoto. Tuambieni sitting room zenu. Tukisema challenge sitting room hapa kigogo kigogo Mburahati, tukiweka.